Simanzi, vilio na majonzi vimegubika wilayani Ileje mkoani Songwe baada ya watu watano kufariki dunia kutokana na kufukiwa na kifusi cha udongo kilichoporomoka baada ya mvua kubwa iliyonyesha Aprili 29, 2022. Mashuhuda wa tukio hilo katika kata ya Sange na Ngulugulu wamesema mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Aprili 29 imesababisha kuporomoka kwa udongo uliosababisha kubomoka nyumba mbili, moja katika kata ya Sange. Wamemwambia mwandishi wa habari hizi kuwa maporomoko hayo yameua familia mbili tofauti, ambapo moja imeondokewa na baba, mama na mtoto, na katika kata ya Ngulugulu mke na mume wamepoteza maisha. Mkuu wa mkoa wa Songwe Omari Mgumba ametoa pole kwa wafiwa pamoja na wananchi wote wilayani hapo na kuwataka wawe na moyo wa subira katika wakati huu mgumu kwao. Nikiripotia Mandai TV habari hiyo ambayo inatokea huko Songwe, mimi ni Billy Daima.